Sana. Habari za asubuhi. Binafsi maandalizi yanaendelea vizuri kwa kuwa mechi zipo back to back, kwa hiyo ni bad sana kwetu, lakini kutokana na walimu tuliokuwa nao na ubora wao tunafuata kile ambacho wanatuambia.
Mshery, mwalimu mkuu ameondoka sasa, kuna walimu wengine ambao walikuwa wasaidizi, tutarajie mabadiliko kwenye kikosi chenu kesho?
Nadhani kila mwalimu ana principles zake na mwalimu Molin tulishakuwa naye hapo nyuma, kwa hiyo anaifahamu Yanga vizuri na nadhani hamna kitu ambacho kitakuwa kimebadilika zaidi. Tutaendelea kufanya kile ambacho yeye anajua na imani nacho na tutafanya vizuri katika michezo yetu.
Shukrani sana. Maswali?
Mshery, mnakwenda kukutana na Coastal Union ambayo ina matokeo mazuri, sio mabaya sana mbele ya Yanga. Kwa mara nyingine tena, mara ya mwisho mlikutana nao pale Dodoma mkapata ushindi wa goli 1-0. Pengine kwenye ile rhythm yenu ya ushindi tutarajie pia mbele ya Coastal Union?
Siku zote Coast wamekuwa bora katika michezo yao, nadhani sio kwetu peke yetu, na wana timu nzuri, timu ya ushindani, na sio kwa Coast. Kwa kipindi kama hichi ambacho tunaenda kupigania ubingwa, kila mchezo kwetu ni muhimu sana. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa nzuri na nia yetu ni kupata pointi tatu kuweza kutusogeza mbele zaidi.
Swali lingine kwa mchezaji? Mshery, zungumza na mashabiki wa Young Africa ukiwaalika uwanjani.
Okay. Mashabiki wa Yanga always wamekuwa wakitunga mkono siku zote na imani pia wataendelea kutunga mkono katika michezo hii ambayo imebaki kwenda kuipigania timu yetu kupata ubingwa. Tunaomba waendelee kujitokeza kwa wingi, waweze kutupa nguvu na kufanya vizuri katika michezo yetu hii. Karibuni sana.
Shukrani sana.